Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bunge nitaitwa kamati ya maadili, na nikishaitwa sitakuwa na haki ya kulizungumzia tena jambo hili, na wanaweza mahakamani kule wakasema huyu tayari ana kesi bungeni, kwa hiyo hana locus standi ya kushtaki mahakamani. Lakini muuliza swali anajua msimamo wangu kuhusu hili. Kwani mmesahau submission yangu ya sababu 10 ambazo zinanifanya niliandika wakati ule, sababu 10 zilizokuwa zinanifanya niamini kwamba bunge letu ni dhaifu? Mmesahau? Si mwaka 2017 tu? Au mmesahau? Mnataka nianze nizitaje sasa hivi? Tulisubmit ndani ya bunge na sababu zangu ziko ndani ya bunge na msimamo wangu unafahamika. Na mimi kwa hakika napenda bunge letu lifanye kazi yake ya kikatiba, liwe na nguvu, liweze kuisimamia serikali, mahusiano yake na ofisi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yaweze kuwa mazuri, kwa sababu bunge na CAG wakiwa na mahusiano mabaya, mnaumia ni nyinyi wananchi, kwa sababu usimamizi wa fedha zenu hautakuwa mzuri. Na ndio maana ni muhimu sana kujenga haya mahusiano mazuri, na ndio maana ni muhimu sana Spika na Profesa Assad, Spika Ndugai na Profesa Assad walipaswa kuyamaliza haya mambo wenyewe, na ndio maana tunakwenda mahakamani kuweza kupata tafsiri ya mambo ambayo tuliyasema ili kutetea wananchi. Wanasema ziumiapo wagombanapo, hakuna ile ya tembo
Wagombanapo tembo ziumiazo nyasi.
nyasi. Akigombana spika na CAG, mnaumia nyinyi wananchi, kwa sababu jukumu la bunge ni kupitisha matumizi ya kodi zenu. Jukumu la CAG ni kutazama kama yale vile vilivyopitishwa na bunge vinafuatwa na hakuna ubadhirifu. Hawa wawili wakiumia, maana yake ni wakigombana, maana yake ni kwamba nyinyi ndio mnaumia, wananchi ndio wanaumia. Ndio maana hili jambo ni la muhimu sana liweze kushughulikiwa kwa namna ambavyo linashughulikiwa, na tunashukuru sana kwamba wakili wetu Fatma Karume amemaliza taratibu zote za kesi, na tutaweza kupata majaji ambao watasimamia kesi hii, na tutawajulisha mara tutakapopata majaji watakaosimamia kesi hii, na iende kwa haraka. Tumeiomba mahakama under certificate of urgency iende kwa haraka ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunalinda hadhi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kuathiri kazi za bunge, heshima ya bunge na ulinzi wa kikatiba wa bunge. Nadhani tumeongea sana leo, eh?
Asante, unless kama kuna mtu anaja.
Kuna Spika nami nimemsikia akisema kwamba CAG asisikilize wanaomdanganya. Sasa sisi tumeenda mahakamani, tumetaka tafsiri ya mahakama kuhusu kinga alionayo CAG. Tumetaka tafsiri ya mahakama kuhusu ni wakati gani spika anaweza kumwita mtu yoyote yule, sio lazima sio CAG tu. Maana tumeona watu wengi wakihojiwa, wakina Pascal Mayalla wameitwa kuhojiwa, wahariri wameitwa kuhojiwa na kadhalika. Lakini sheria iko wazi, sheria inataka resolution ya bunge. Sasa ni wakati gani inatakiwa resolution ya bunge na ni wakati gani spika tu atafanya press conference? Sababu spika naye hayuko juu ya sheria. Spika anapaswa kufanya mambo yake kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge na maamuzi ya maspika wengine ya Jumuiya ya Madola. Kwa tumekwenda mahakamani, mahakama itoe tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge, mahakama itoe tafsiri ya kinga ya kikatiba ya CAG, na mahakama itoe tafsiri ya namna gani uhuru wa maoni unalindwa. Kwamba wewe raia ukiona wawakilishi wako hawafanyi kazi, ukiona wawakilishi wako ni dhaifu, ukasema bunge ni dhaifu, ni wakati gani uhuru wako huo wa maoni unalindwa na katiba Na ni wakati gani uhuru wako huo wa maoni ni dharau kwa bunge. Haya mambo tumeyapeleka mbele ya mahakama ili mahakama iweze kutoa tafsiri. Kwa hiyo mimi sitaki kujibishana na Ndugai, na mimi nataka mfahamu, na nimelisema hili mara kwa mara, na kuna watu wao wananitania jamaa yako, jamaa yako. Ni kweli Ndugai ni rafiki yangu sana, sio kidogo, ni rafiki yangu haswa. Lakini rafiki mzuri ni yule ambaye anakukosoa. Mimi sio rafiki kasuku, ni rafiki ambaye sitaki rafiki yangu, ndugu yangu Job Yustino Ndugai aingie kwenye rekodi ya Jumuiya ya Madola kuwa spika wa kwanza katika miaka 100 ya jumuiya, mabunge ya Jumuiya ya Madola kufanya tendo la hovyo kama hili ambalo anataka kulifanya. Kwa hiyo mimi namsaidia yeye, atajua mwenyewe anatafsiri namna gani. Mimi namsaidia yeye asiingie kwenye hii president mbaya, kwa sababu CAG na spika, nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG ni first officer wa bunge. Huku kwetu kwa sababu ya serikali ya kifalme na nini, maana rais wetu ni rais wa kifalme, ndio unakuta CAG anateuliwa na rais, ripoti yake anaipeleka kwanza kwa rais. Nchi zingine za Jumuiya ya Madola, CAG anapigiwa kura na bunge, anachaguliwa na bunge, ni first officer of parliament. Kwa hiyo CAG na bunge wanapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Hawapaswi kuwa na sokomoko kama hili tunaloliona sasa hivi. Na sisi baadhi yetu, kwa sababu ni wabunge waandamizi na tumekuwa katika mahusiano hayo ya mabunge ya Jumuiya ya Madola, na wengine tunajua heshima ambayo Ndugai ameijenga katika jumuiya, mabunge ya Jumuiya ya Madola na maspika wenzake, hatutaki tuingie kwenye hili. Kwa hiyo yeye anaweza akasema kwamba CAG asitusikilize, lakini sisi tumeenda mahakamani, aseme sasa kwamba mahakama nayo isisikilizwe. Jambo hili liko mahakamani na naamini kabisa kwamba mahakama itaweza kutoa maelezo yake inayotakiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.